Mtanisamehe kidogo kwa sababu sauti yangu siku hizi na pengine Kasongo alinipa maji mabaya nikakunywa. Nitaharakisha. Mheshimiwa Fred Matiang'i, nashukuru sana kwa sababu mimi ulinialika ukaniuliza nije hapa. Kwa wale ambao hamjui, mimi ndio senator wa Kisii kwa party ya ODM. ODM ile ya kina Babu, ile ya Sifuna, ile ya Matiang'i. Hii hapo ndio sisi iko. Na tumewaambia wale wanataka kukula chama cha Raila, kama mnapenda William Ruto, wacheni na ODM, enda UDA. Si ndio? I want to say this, Your Excellency. It's been a wonderful day for me. Because we were worried watu wa Nakuru watasema nini? Wanajua Fred Matiang'i ama wamemjue? Hebu nionyesha wale wanaojua Fred Matiang'i. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais mtarajiwa, I will only say three things. The people that you see here have expectations of you. The people that you see here, they may look that they are mad. They are not mad. It is because their lives have been violated. These are intelligent young men who have gone to school in university, who are able to run their lives, but they have nothing. They walk around as if they have gone mad. Your Excellency, when you become president, make sure you sit with the young people of this country and tell them what you are going to do with them and for them. Your Excellency, when you become president of my country, Kenya, don't kill young people for no reason. Or for whatever reason, don't kill anybody. Your Excellency, I've watched you. You are not power hungry. You are not money hungry. Please, when you become president, don't steal our money. Don't steal. You know, William Ruto thinks all of us are stupid. Every week, 10 billion. Next week, 20 billion. Eurobond, 165 billion. They are buying helicopters. They are flying around with 16 Land Cruiser VXs. They are buying houses. Wamechukua shamba hapa ya Pyrethrum Board Nakuru. Wamechukua shamba ya ADC Farm Kitale. Wamechukua shamba kule Masaini ambao ni ya Wakuria. Anaiba shamba kule huko Lamu na Kilifi, ameiba shamba mpaka kwa Wataita. Your Excellency President William Ruto, how much land can you steal? How much land can you take? Thank you. Tulieni, tulieni, hakuna shida hapo. Now, I want to say this. Thank you. Sorry, it's okay. It's all right, it's all right. It's a snake. It's okay. Haitauma mtu, pole, pole, pole. Asante. Hiyo imetumwa na Kasongo. Imetumwa na Kasongo. Asante. So kumalizia, nataka niwaambie hivi. I plead with you, the people of Nakuru. Niliona juzi, ingawa tumekuwa tukidisagree na Susan Kihika, alikuwa analima nani Wamunyoro. I want the governor of Nakuru County to know this. When an injustice is laid on one of your opponents, you have to wait to see when the same injustice is laid on you, so that you can understand that you must protect Gachagua to come here, you must protect Fred Matiang'i to come here, you must protect Kalonzo to come here, you must protect Eugene to come here, you must protect Natembeya to come here. Otherwise, I want to say thank you. I want to ask security, please proceed, sort out the issue, and then I will welcome the party leader to come and say a few words. Mheshimiwa Kioni. Eh? Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko.
So that when President Matiang'i becomes a president, tutamwambia Kasongo hata hizo vitu hazifanyi. So with those very many remarks, I want to say thank you. And now I would like to welcome Honorable Kioni to welcome our presidential candidate, Honorable Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Harambee! God bless you all.
Na nyinyi mko opposition. Kwa wale ambao hamnijui, mimi ni senator wa Kisii ambaye alichaguliwa na ODM, lakini hivi karibuni mimi naingia Jubilee na tumesema hawatauza chama ya baba, so hiyo wachia sisi tutamanage. Now nitasema vitu viwili tu for Your Excellency, I'll start with Honorable Kioni. Honorable Kioni, I want you to listen to me. When you started the Jubilee story, I did not take you seriously. But you had a vision and you had a dream with this party. I want to thank you because if you were not there, this party would not have been anything. Your Excellency Fred Matiang'i, as you know, you are my friend and my brother. I want to say one thing about you. Kwa wale ambao mko hapa, hakuna mtu ambaye utafanya rais wa nchi ya Kenya ambaye atafanya kazi ya kufurahishe kama huyu jamaa yuko hapa. Tumeelewana? The reason why, si mnanijua mimi? Me, I don't take bullshit. Kwa sababu the reason why I looked and looked and considered that Fred Matiang'i is a good presidential candidate is because of his record. Number two, Fred Matiang'i will disagree with you, but you don't become enemies. Kama hamjui, mimi wakati nilikuwa mbunge na yeye akiwa waziri wa Uhuru, tulikuwa nakorofishana kila mwezi, lakini ananipigia anasema, "Bro, I know we disagreed. Ebu come I hear what you're saying." So Your Excellency, keep up the good spirit. Listen to everybody. These people are going, some will be fighting for you, some will be fighting over you, some will be fighting against you, but keep your eye on the ball. Finally, wale mnaosimama kura MCA, msisahau people with disability. Msisahau kina mama. You know, the men, when we are in office, we keep on selecting ourselves. And finally, I want to say, mimi kazi yangu nitafanya na nyinyi wakati tumeanza campaign proper. Nitakuja niwaambie here, you are not going to become a member of parliament, an MCA, or even indeed our presidential candidate because he wants to go and steal more land, he steals more money, he eats money from SHA, he takes over everything, he flies in helicopters. Honorable Fred, keep on using your small cars around here. Wachana na mambo ya ndege. So nikimaliza nasema mahali tunaenda, Mungu awabariki, mfanye kazi nzuri, and I'll tell you this. Nasikia mtu anauliza ati Jubilee, nasikia mnasema Jubilee. Mbona mnasema hivyo? Nitapiga nisikie vile mna respond, si ndio? Jubilee! Jubilee! Thank you.
Kajiado ni Jubilee, imeenda Kenya yote na ni Jubilee. La pili, nimeona tuna viongozi wengi hapa ambao wanatafuta cheo tofauti. Ningetaka kuambia kwamba kama Secretary General, kila mtu atapata nafasi, kutakuwa na free and fair and transparent elections. Kwa hivyo nawaambieni, hakuna mtu atanunuliwa, hakuna mtu atanunua kiti. Yule mtu atachukua kiti ni mwananchi ataamua. Tumekubaliana? Na vijana tunasema sasa tuko na nyinyi. Tumeona mama wengi wanatafuta cheo, tuko na nyinyi kwa njia yote inavyowezekana. Sitaki kusema mengi, ya amani. Najua hapa Rift Valley hii chama imekuwa kwa uongozi kwa miaka 10, sivyo? Mumewahi kupata hoja yote? Mumewahi kuambiwa wewe ni kabila fulani? Tunaendelea na msingi huo wa umoja. Kenya ni nchi moja, Wakenya ni watu moja, tutaendelea namna hiyo, sivyo? Kwa hiyo watu wa Nakuru nawaambia sisi kama Jubilee tutaunganisha, hatutagawanya. Sitasema mengine mengi, ningetaka kumwalika chairman at least aseme kidogo.